Teke, viongozi wa dini, wanakijiji wote ambao tumehudhuria hapo na wageni ambao tumekuja nao hapo leo hii. Kwanza nianze kwa salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikia kama ulivyokuwa ukishuhudia muda wote ambao tuko hapo kwamba mradi huu sasa umekamilika na tumejaribu kufanya jaribio takriban zaidi ya mwezi mmoja, na sisi kama taasisi tumeridhika na ufanisi wa mradi huu, na hakika utakumbuka wakati mara ya kwanza tulipokutana na kuleta hilo wazo hapo, tulikuwa tumewaahidi kwamba kazi itakayofanyika ni yapi, na kazi tumeyakamilisha kwa 100%. Kwa hiyo tunakabidhi leo rasmi tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2024. Tafadhali rejea somo tajwa hapo juu na maombi ya kituo cha watoto ya Nyumba ya Matumaini Child Help. Waliomba kwamba tuwachimbie kisima kwenye kituo chao, lakini tuliona pale maji hayakuwa karibu, na ndio maana baada ya kupata taarifa za kisima kilichopo hapo, basi tuliona ni namna gani tunaweza kuiboresha na adha ya maji hapo kijijini iweze kuisha. Tuna furaha kuwa mradi wote umekamilika kama tulivyopanga, na leo siku ya Jumamosi tarehe 11 mwezi wa 5 2024 tunakabidhi rasmi. Mradi wa maji utahudumia wanakijiji wote wapatao zaidi ya wananchi 2000 na pia shule ya msingi Kitongosima yenye wanafunzi wapatao 840 watanufaika na mradi huu. Kituo cha jirani cha kulea watoto wenye ulemavu wa mgongo wazi na kichwa kikubwa pia watafaidika na mradi huu. Lakini kipekee mara hii pia tumewafikiria na mifugo ya wanakijiji na wenyewe wamepata sehemu safi ya kunywesha maji wakati wote wa mwaka mzima.
Hashim Ramadhan Maulid kutoka The Bilal Muslim Mission of Tanzania tawi la Mwanza. Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kutoa sabuni ya roho. Yote mliyoyasikia ilikuwa ni kwa ajili ya sabuni ya mwili. Sasa hivi ni sabuni ya roho. Na neno letu leo ni fupi sana. Kwanza nikupeni pongezi za dhati kuanzia wafadhili waliotoa kisima hiki na vyote vilivyoelezwa, lakini pia waliopokea, akina mama, akina baba, nikupeni pongezi za dhati kabisa kwa mazazi matukufu ya Karimatu Ahlil Bait. Mama huyu anaitwa Fatimatul Maasuma, ni binti ya imamu wetu wa saba, imamu wa saba ambaye ni Musa al-Kadhim, binti yake akimwita ni Karimatu Ahlil Bait, Fatimatu al-Maasuma, mama mkamilifu. Na naamini waliotoa kisima hiki wametoa siku munasaba ya mazazi matakatifu ya mama huyu.
Mipira. Ndugu mgeni rasmi, awali walimu, kamati ya shule, wanafunzi na jamii yote, tunakushukuru sana wewe na taasisi yako kutuletea mradi wa maji bomba ambao utatusaidia walimu na wanafunzi kupata maji kwa muda wote bila kizuizi, lakini pia kuondoa adha ya walimu na wanafunzi kufuata maji ziwani.
Yote nipende kutoa shukrani kwa shirika la The Desk and Chair Foundation kwa kama inavyoonekana ni mengi sana tunayoyaona, nikitaka kufafanua muda unaenda. Kwa kifupi tu niseme kwamba lengo la serikali ya Tanzania kupitia uongozi wa rais wetu Mama Samia ni kumtua mama ndoo kichwani, si ndio? Lengo ni kwamba msiwe mnatembea umbali mrefu kufuata maji.
House of Hope Kitongo ni nyumba ya kufikia kwa wale watoto ambao wamezaliwa na kichwa kikubwa pamoja na mgongo wazi, ambao tunafanya kazi na Bugando. Inakuwa ni nyumba ya watoto wanalala kwa ajili ya matibabu yao wanapokuwa pale Bugando. Kwa upande wetu tunashukuru sana The Desk and Chair Foundation kwa kutuletea kisima cha maji ambacho kwa kipindi kirefu kweli tumekuwa tukipata shida ya kupata maji masafi kwa ajili ya matumizi ya kituoni, lakini pia kwa upande wa kilimo tulikuwa tunapata shida Kwenye upande wa maji, lakini tunawashukuru sana The Desk and Chair Foundation, Mr. Skipton pamoja na timu yako kwa kutuletea kisima katika nyumba yetu ya Kitongo.
Washukuru wageni wote mlioweza kutembelea kwa siku ya leo katika Sima Kitongo. Napenda kuwashukuru watu wote wa mradi huu mlioweza kutufanikisha hapa Kitongo Sima. Kwa hiyo nasema asante, karibuni sana wageni, mjisikie mko nyumbani.
Jamani, mnatembea sasa wakina mama, jamani, huku mnatabasamu. Jamani.